Tatizo la utoro bado ndani ya wilaya halijakaa vizuri. Yaani najaribu kusema kwamba utoro bado upo. Kwa hiyo naiomba sana jamii yangu ya Micheweni tushirikiane kwa hili. Kama tulivyoahidi tutamchukulia mzee hatua, na niwaambie tutamchukulia mzee hatua, na tutaanza shehia kwa shehia mpaka tuhakikishe shehia zote 25 zilizomo ndani ya wilaya hii ya Micheweni tumezifikia, na kila kijana ama kila mtoto ambaye ana wajibu na haki ya kupata elimu basi tuhakikishe kwamba anajipatia elimu. Kwa hiyo naomba sana jamii, wananchi wenzangu wa wilaya Micheweni, tushirikianeni kwa hili kuhakikisha vijana wetu ambao wamejificha maeneo ambayo sisi wenyewe tunayajua, basi tushirikiane kuwarejesha shuleni. Wilaya haitomfumbia macho mtu yoyote yule ambaye atajaribu kuwatumikisha watoto hawa, ikiwa ni kubanja kokoto, ikiwa ni kuuza samaki, ikiwa ni kufanya biashara nyingine yoyote, sheria kali itachukuliwa dhidi yake. Kwa hiyo naomba sana kwa wale ambao wana tabia hizi waachane nazo mara moja, kuhakikisha kwamba vijana hawa wanarudi skuli haraka sana.
Mimi jina langu ni Fatma Kombofaki, ni mwalimu mkuu wa skuli ya Micheweni Msingi B. Bado tuko na mheshimiwa mkuu wa wilaya hapa katika kusukuma mbele kuondosha au kudhibiti utoro uliopo mashuleni. Katika jamii yetu ya Micheweni bado wimbi kubwa la utoro mashuleni lipo. Ni asilimia kubwa ya wanafunzi bado hawajarudi mashuleni. Wanafunzi wengi wanajishughulisha kwenye shughuli za ubanjaji wa kokoto, upandaji wa mwani, pia na uvuvi, na wengine wakishirikishwa kwenye biashara za kutumikishwa. Kwa maana hiyo, tunaiomba serikali iongeze nguvu katika kutusaidia kuwarudisha watoto mashuleni. Mheshimiwa mkuu wa wilaya kiasi fulani amejitahidi kutusaidia katika kuondoa changamoto hili, lakini bado tunahitaji kuongezewa nguvu. Kwa mfano, watoto wanatoka majumbani kwao wanakuja skuli, lakini skuli hawafiki, wanaishia mitaani. Kwa hiyo kama wanajamii sote tukerwe ni hili suala, tusihangaike sie walimu tu na serikali, mkuu wa wilaya tu, kila mmoja aguswe na huu kiritimba wa watoto kutojipatia elimu, kwa sababu elimu ndiyo mpango mzima. Kwa hiyo natoa wito wangu kwa jamii waweze kukerwa na hili swali la utoro. Ukimwona jirani yako haji skuli, wewe ni masuuli na kuweza kumfuatilia, kwa sababu mtoto wa mwenzio naye ni mwanao.
Kwa jina naitwa Ali Suleiman Shame, ni mratibu wa idara ya elimu mbadala na watu wazima wilaya ya Micheweni. Kwa hakika tunafarajika sana katika kuwarejesha hawa watoto skuli. Mkuu wa wilaya anashirikiana nasi kikamilifu kupita skuli hadi skuli, lakini tuna mpango wa kupita kijiji hadi kijiji. Kwa hiyo naiomba jamii isisubiri mpaka ikachukuliwa hatua. Watoto ni wetu na wote wana haki ya kupata elimu. Mkuu wa wilaya atafanya majukumu yake, lakini baada ya muda tunahitaji wakuu wa wilaya wengine ambao watakuwa ni hawa wasomi, yawezekana ni miongoni mwa hawa waliotoroka. Kwa hiyo naiomba jamii ishirikiane nasi kuhakikisha kwamba tunawarejesha hawa watoto skuli ili wapate huduma yao ya msingi, huduma yao ya kielimu. Nadhani.